Faida nyingine, jawazu suduri dhambi al-kabir min ar-rajul al-mu'min, ni kufaa kutokea dhambi kubwa ikafanywa na mtu mu'min. Mtu mu'min anaweza kuifanya dhambi kubwa, kabir min kabair adh-dhunub. Ipi hiyo? Ni hilo lilifanya ndugu zake Yusuf, vitendo vyao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia njama walizozipanga na uongo waliozungumza kila mahali wanapomtaja Yusuf, ni katika uongo. Uongo ni katika madhambi. Njama za kuua ni madhambi, kutenganisha watu ni madhambi. Mmemtenganisha Yusuf na wazazi wake, wazazi mmewatenganisha na mtoto wao. Kumuuza mtu muungwana ni dhambi. Yote hayo ni madhambi. Jaraim chungu nzima zimefanyika. Ukiangalia matukio yaliyofanywa na kisa kilivyo, kuna faida za kiimani na kidini, kuna faida za kijamii na kimahusiano, na kuna madhara mengi yamepatikana kwa hilo, lakini ndani yake kuna hikma kubwa. Kwa hiyo mtu mwema au mtu mu'min anaweza kukosea akafanya dhambi kama hawa ndugu zake Yusuf ambao ni al-asbat. Asbat, asili ya mafuko ya Bani Israili yatoka hapo. Na mitume wengi, mitume wa Bani Israili wote, kila nabii wa kibani Israili ametokana na mmoja katika hawa, hawezi kukimbia. Na ndio maana hata wafalme wa Bani Israili wametokana na kizazi hiki. Na ndio maana walipomwambia Talut amuombe Allah kwamba ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagulia wale Banu Israila mfalme ambaye hatokani na kizazi hiki, hatokani na kizazi cha Lawi wala Yahudha, akawachagulia mwingine. Baba yake asili yake alikuwa ni muambua ngozi, Dabbagh. Ndio akasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi huyo atakuwa na ufalme kwetu sisi? Atatawala vipi huyo na atokani kwenye vizazi hivi? Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi idhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Walipewa Bani Israili, lakini wote kutokana na vizazi hivi, asbab, watu wema kabisa, lakini haya ndio waliyofanya. Kwa hiyo yafaa mtu mu'min akafanya dhambi. Faida nyingine, rafu darajati alibadi min manafi'i alibtilai. Siku zote daraja za waja hunyanyuliwa kutokana na mitihani. Kwanza watu wanajaribiwa mtihani, ukifaulu daraja inapanda. Ndio sunnatullahi fil kaun, sio? Kwa hiyo mitihani siku zote ndio inawanyanyua watu na ndio inawaangusha watu. Unajaribiwa, utafaulu au utafeli. Walillahi hikmatun jalila fi ibtila'i 'abdihi Yaqub bihadha alladhi ibtalahu bih. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kubwa sana katika kumjaribu mja wake Yaqub kwa hili alilomjaribu nalo. Lakini pia tufahamu kwamba alibtilau bidayatu tamkini lilmu'min, majaribio ndio mwanzo wa kupewa nafasi ya umakinifu kwa mu'min. Majaribio siku zote yanapokuja, mitihani na misukosuko ikikuandama, vile utakavyosimama upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo nusura itakavyokuja kwako na umakinifu utakapokuja kwako. Ukitetereka tu ukatoka kwenye mstari, jambo lako lishaharibika. Utakiwi kutoka katika mstari kwa sababu ya mitihani. Sawa? Hiyo ni faida pia, lakini sisi tuijue.
Katika faida tunayoipata pia, tulul ahdi yunsi wa taghayyur al-ahwali, tulul ahdi wa taghayyur al-ahwali yunsi. Muda ukirefuka na hali zikibadilika, mambo haya mawili yunsi ya anil mar, mambo haya mawili yanamsaulisha mtu. Latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, utakuja kuwaeleza jambo lao hili na hili wao hawatambui. Siddiq Hassan Khan kwenye Fathul Bayan, kwenye tafsiri yake Fathul Bayan, alipokuwa akifafanua aya hii akaeleza hili akasema, walhalu annahum la yash'uruna biannaka akhuhum Yusuf, na ilhali wao hawatambui kwamba wewe ndio yule ndugu yao Yusuf. Li'tiqadihim halakaka biilqaihim laka fi ghayabati aljubbi, kwa kuitakidi kwao kufa kwako kwamba wewe ushakufa. Hapa itakapokuwa kwamba wao sio waliomuuza, walimtia kisimani wakaenda zao. Kwa hiyo walitakidi kwamba alishakufa yule, kwa kule kumtupa Yusuf katika kina cha kisima. Kadhalika walibu'di ahdika au walibu'di ahdi bika, nazama kuwa mbali zimerefuka. Maana ukiangalia hatujui alikaa miaka mingapi pale kwenye kasri, lakini tunajua kwamba kule gerezani baada ya kuabiri ndoto na kutafsiri ndoto ya wale vijana wawili, falabitha fi sijni bid'a sinin, alikaa miaka mingi pale. Kwa uchache tukiifanya saba, uchache tutafanya ni saba, miaka 7 yuko mbali na wao, yuko gerezani. Akaleta tafsiri ya ndoto ya mfalme. Ndoto ile ina miaka karibu 15, lakini mpaka kukutana ndugu zake pengine miaka 14 ilikwisha. Miaka 7 ya kwanza ni miaka ya neema, sio? Miaka 7 mingine ndio miaka ya njaa. Na ndugu zake walikuja wakati ule, njaa imeenea katika ulimwengu. 7 7 7. Sasa mtu kijana mdogo aondoke kwao kwa wazazi wake, labda ana miaka 15, 14 mathalan, atoweke miaka 20, utamjua wewe? Ngumu sana. Ndio huyu hapa, ni ngumu sana. Nataka mtu wa karibu sana, tena mwenye ujuzi wa mambo na mazingira yawe rafiki, kwamba wajua fulani yuko mahali fulani, akili yako tayari ishakaa sasa kwamba yule yuko mahali fulani, pengine nikakutana naye. Lakini ikikupitikia kwenye akili yako kwamba yule hayuko tena, kashakufa, si rahisi kumjua. Kwa hiyo tulul ahdi yunsi. Kadhalika katika faida tunayojifunza katika maisha sisi siku zote kupitia tukio hili, albukau laysa dalilan ala sidqi ahyanan, kulia sio ushahidi wa ukweli katika baadhi ya nyakati. Kwa hiyo kulia sio dalili ya ukweli. Jamaa kazungumza mpaka kalia. Sasa hii bwana, sasa itakuwa kwa sema kweli, kulia sio dalili ya ukweli. Yani sio kwamba kila anayelia awa anachokisema anachokidai ni kweli. Waja'u abahum ishaan yabkun, walikuwa kweli hao? Walimjia baba yao katika wakati wa jioni ilhali wanalia. Qala al-Qurtubi rahimahullah kwenye aya 16, al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema hadhihi al-aya dalilun ala anna bukaa al-mar'i la yadullu ala sidqi maqalihi. Katika aya hii kuna ushahidi wa kwamba kilio cha mtu hakifahamishi ukweli wa maneno yake. Lihtimali an yakuna tasannua, kwa ihtimali, kwa uwezekano wa kuwa Kilio cha kujifanyisha, anajifanyisha tu huyu mpaka mwisho wa maneno yake. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pia katika aya hiyo hiyo, wajau abahum ishaan yabkun, hapa katika neno isha wanasema wataalamu wa mambo wasema aljaraim turtakabu ghaliban fi al-layli wa fi adh-dhalam, mara nyingi matukio maovu watu wanayasubiria wakati wa usiku na kwenye giza. Litakuna ad'a lisatri, ili yapate kuwa yamesitiriwa zaidi, itapelekea zaidi kulisitiriwa. Kwa hiyo hata mtu ajifanya alie kama halii kweli na ni kwenye giza, utajuaje? Yeye sikia sauti tu. Kwa hiyo wajau abahum ishaan, hawakuja mchana wala asubuhi, wakaja jioni, usiku, giza lishaingia. Kwa hiyo aljaraim turtakabu ghaliban fi al-layli wa fi adh-dhalam litakuna ad'a. Limadha ad'a lis-sitr. Faida ngapi? Twenda tu. Ha? 59, al-kadhibu la yakhlu min dalilin ala butlanihi. Uongo siku zote hautatakasika kuwepo dalili na ushahidi katika ule ule uongo unaozungumza. Siku zote ndani yake kuna dalili ya ubatili wa kile anachokidai mtu. Ukimsikiliza atazungumza, kapanga maneno yake vizuri mwezi mzima, lakini maadamu ni uongo, ukija ukimsikiliza tu, hapa kuna vitu sijavielewa, kuna kitu fulani hapa mimi umesemaje vile? Unajua ashtuka kidogo. Usije ukaelewa vibaya usije. Lakini ndani ya uongo siku zote kuna dalili na ushahidi juu ya ubatili wa yule uongo. Kwa uongo kwa ufupi wajisuta wenyewe. Siku zote uongo huwa unajisuta wenyewe, lakini ukiwa na akili, ukiwa na maarifa, Allah akikupa maarifa, mtu akija utasikiza huyu alishapanga ile jambo. Huyu katumwa huyu. Huyu. Ndio hivyo ilivyo. Nasallallahu alaihi wasallam. Tulipata wapi hilo? Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake na damu ya uongo. Tulieleza ile wakati tukiisoma aya hii. Sasa mwasema kanzu hii ni ushahidi, hii hapa baba huyu aliliwa na mbwa mwitu mpaka kwa damu tu, lakini hakuna mahali imechanika hiyo kanzu. Kamla vipi? Alimvua kwanza hiyo kanzu kisha ndo akamla. Hakuna tanyib, kuraruriwa kwa meno hakuna. Itawezekana vipi? Walisahau hilo. Lakini katika faida nyingine tunaipata ni kwa sababu katika haya pia Imam Ibn Al-Qurtubi amesema lamma aradu an yaj'alu ad-dama alamatan ala sidqihim qarana Allah bihadhihi al-alama alamatan tu'aridhuha wa hiya salamatu al-qamis min at-tabyib. Unaona uongo unapojibatilisha. Al-Qurtubi anasema walipokusudia kuifanya damu kuwa ni alama ya ukweli wao, Allah akaambatanisha pamoja na alama hii alama nyingine inayopingana nayo, nayo ni kusalimika kanzu hiyo na kuraruriwa, haikutiwa hata ukucha. Eti ambiwa kaliwa na mbwa mwitu na kanzu yake ni hii hapa, ukaifue tu ipige pasi uivaa tena, itawezekana vipi? Sawa. Shahidi mwingine au dalili nyingine, faida tunaipata, as-sabru miftahu al-faraj. Ni faida kubwa kabisa. As-sabru miftahu al-faraj wa huwa da'bu as-salihin. Subra siku zote ndio ufunguo wa faraja. Ukitaka faraja katika huu ulimwengu, ukitaka mafanikio katika huu ulimwengu, Ukitaka ushindi lazima uwe na sabra, na sio kitu rahisi. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. As-sabr ni kitu kikubwa sana kuliko tunavyokizungumza, kwa sababu sabr, uvumilivu, unatakiwa uje kwenye mambo mazito yenye kuumiza ambayo hupimwa watu wakajadiliwa wakajaribiwa. Sasa ukivumilia katika mambo hayo ukawa umesimama sawa sawa, utafanikiwa kwenye mambo yako. Haiwezekani katokea mtu amefanya subra akavumilia kwenye mambo yake, subra ya kisawasawa, alafu asifanikiwe. Na mwingine ikawa hana subra kwenye jambo lake, alafu yeye afanikiwe yeye. Sasa yeye hana subra hata kidogo, mambo hayaendi namna. Kila jambo linataka sabr, ndio ufunguo wa faraja. Kwa hiyo fasbir. Ndio maana Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam akasema fasabrun jamilun, jambo langu mimi ni subra njema, ndio mwenendo wangu mimi ni subra basi. Al-Imam Ar-Razi rahimahullah ta'ala anasema as-sabru miftahu al-faraj kama fi haqqi Yaqub alayhi salam fa innahu lamma sabar faza bimaqsudihi. Subra ndio ufunguo wa faraj, kama ilivyokuwa kwa Yaqub alayhi salam. Yeye aliposubiri alifaulu kupata malengo yake na makusudio yake. Wakadhalika fi haqqi Yusufa alayhi salam. Haya utayapata katika Mafatihul Ghaib, tafsiri yake inaitwa Mafatihul Ghaib, at-Tafsirul Kabir inaitwa. 50 tayari, 60 tosha kwa leo, ili tusome aya chache tu, pia tuje kueleza maana sabru jamili ni nini. Aya ngapi hiyo? Mpaka aya 18 faida tumepata, tumevuna faida 60 katika hii. Kwenye aya hiyo kuna faida nyingine tutakuja kuitaja inshallah.